Kwa nawajulisha wenzangu kwamba niko hapa kwenye eneo lenu. Moja ya matangazo ya shirika ilikuwa ni hamasa kwa ajili ya gari la wilaya. Asante sana Wakristo wote na wachungaji kwa ajili ya kuitikia hili. Gari hili ni zaidi ya wilaya kwa maana ya halmashauri iliyopo sasa. Hawa waliopo watakuwepo leo, kesho hawapo, lakini gari litakuwepo, litaendelea kushuhudia kwamba wilaya Kusini walifanya jambo mwaka fulani. Bwana Mungu aendelee kuwabariki sana na kuwatunza. Kipekee ni washukuru Wakristo wote kwa jinsi ambavyo mnaliombea kanisa la Mungu. Mnatuombea viongozi wenu. Kazi si nyepesi, mara zote nasema, lakini Bwana anatutetea kwa sababu kuna watu wamesimama pamoja na sisi kutuombea. Mungu awabariki sana tena sana. Asante kwa kulitunza kanisa, asante kwa kulijenga kanisa. Nadhani ni mara ya kwanza kuabudu mahali hapa baada ya kuweka taraza hapa chini. Ndaka mjengee baki yenu. Mungu awabariki sana sana. Asante baba mchungaji, asante baraza, asante Wakristo wote. Kanisa linga lile kanuni tumesikia watu wa CCT na teki watakuja hapa bikutewa morofiani walene hela na loli kange silipo kyala wasanja lukundo. Bwana Mungu awabariki sana. Jamani, naamini pia ni mara ya kwanza kuabudu hapa baada ya ofisi yenu ya jimbo kununua gari la ofisi. Ndendaga mwasangwile. Asanteni kwa sadaka zenu. Gari liko hapo, Land Cruiser Hardtop nyeupe, utaiona tu bafuni imeandikwa Moravian Church in Tanzania Southern Province, kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini. Tulilichukua gari likiwa na kilomita 0, manake sisi ndio wa kwanza kulitumia tangu limetoka kiwandani. Mungu awabariki sana tena sana. Lakini Kyela mjini mwaka jana mlitisha kwenye sadaka ya maombezi, mkasomeka kwenye ramani ya jimbo, wilaya zote zilijua Kyela kumenoga. Bwana Mungu awabariki sana. Asante mchungaji, asante baraza kwa sadaka zenu. Mpuguso alikuwa anawatambia kila wakati, naambiwa kabla ya tukio ndugu yangu Katuba alijiamini akasema Mbembela na kuashia indiketa, na kweli alimwashia indiketa, kamwacha Mpuguso ambaye amezoelea nafasi ya kwanza. Sijui mwaka huu nani atakuwa, lakini mimi napo jiongezeni makofi mengi mengi mengi. Wamesema hata mwaka huu hatukamatiki. Bwana Mungu awabariki sana mnapokuwa na juhudi na jitihada hizo kwa ajili ya maendeleo ya kanisa la Mungu. Mungu hawezi kuacha kimya, lazima watendee. Yesu awabariki sana. Sasa naomba nisome neno kutoka kitabu cha Warumi, waraka kwa Warumi sura ya 10. Ni miongoni mwa masomo yetu ya kiongozi kalenda ya leo, japo nitaendelea mbele kidogo ambako ninahitaji lengo la somo. Waraka wa Paulo kwa Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 15. Waraka wa Paulo kwa Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi 15. Neno la Mungu lasema: Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko lanena, kila mwaminie hata tahayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
Twende kwenye yale maswali ambayo ndio lengo langu kuu. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Amen. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, asante, umetupa neema ya kusogea madhabahuni pako asubuhi ya leo. Hujanyamaza Mungu, liko neno unataka kusema nasi. Tusaidie kulisikia, tusaidie kulipokea, tusaidie kuliishi, e Bwana, kwa utukufu wa jina lako. Mwanzo hata mwisho, tunaposikiza neno hili, Roho Mtakatifu awe mwalimu wetu, nyamazisha sauti zingine zote ndani yetu, tukaisikia sauti yako tu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Wapendwa watumishi wa Mungu, maneno haya ambayo mtumishi wa Mungu Paulo anayeandika kwa Warumi yameanza kwanza kwa uthibitisho kwamba yale ambayo Mungu anayasema kwetu, hatuagizi mambo ya mbali na sisi, hatuagizi mambo ambayo hatuyawezi, hatupi mzigo tusioweza kubeba. Amenukuu kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 30 mstari wa 11 mpaka wa 14 kwamba unapolisikia neno likileta maagizo kwako, usijiulize ulize nitalifanyiaje kazi, nitaliishije. Anasema hilo neno haliko mbali na wewe, haliko ng'ambo ya pili ya bahari, hata useme nani aniletee niweze kulifanya, wala haliko juu mbinguni, hata useme nani ashuke aniletee. Lakini neno anasema li karibu sana na wewe, liko katika kinywa chako, maanake ukikiri linakuwa lako. Kama ambavyo nimesema, mshangilie Mungu kwa kukiri kwamba mnatafuta tena nafasi ya kwanza ya maombezi. Kile unachokiri ndicho kinachokuwa chako. Kwa mujibu wa Biblia, Mungu aliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo kwa neno, na akatuumba sisi kwa mfano wake. Kumbe neno unalolisema wewe likipata kibali cha Mungu linakuwa lako, maadamu ukilisema kwa imani, ukilisema kwa kumaanisha. Mtumishi mmoja alisema hata ukivamiwa na majambazi ndani, wako mlangoni wanakuambia fungua mlango, ama wameshika lifatuma lao kugonga mlango, alafu kaanza kusema nakufa, ndio unastahili hati ya kifo chako. Lakini ukisema ingieni, mtakutana na mwanaume mwenzenu humu ndani, kwanza nao wanajiuliza anajiaminije huyu mtu? Anajua huku nje sisi tumejiandaa, mpaka anatamka hivi amejiandaa, amejiaminije? Hakuna mtu anakufa bila kukiri kwamba nakufa. Amen. Ndio maana mwimba Zaburi kwa kulijua hilo anasema sitakufa bali nitaishi niasimulie matendo ya Bwana. Mpaka anasema hivi, manake alikuwa anaona kifo hiki kiko karibu kinamtisha, akasema Bwana asiposaini hafi mtu hapa. Unachokiri ndicho kinakuwa chako. Halmashauri ya wilaya walikiri gari lazima lipatikane wilaya hii, pamoja na mazingira magumu ambayo wameyapitia au ambayo yalikuwa mbele yao, wakasema sharti tufike kwenye lengo. Wamefika kwenye lengo. Bwana awabariki sana. Kwa hiyo anasema neno la Mungu haliko mbali, likiletwa kwako linakuja kwenye moyo wako moja kwa moja. Ni juu yako sasa kwanza kulitoa kule moyoni, kulikiri kwa kinywa, ili liweze kuwa vitu, liweze kutendeka huko nje. Ndipo anasema kwa maana ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwamba yeye ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba yuko hai, Mungu alimfufua katika wafu, anasema utaokoka. Kwa maana kwa kinywa cha mtu hukiri hata kupata haki, na kwa moyo huamini hata kupata wokovu. Tunapoamini kwa moyo, tunapokiri kwa kinywa, ndiyo wokovu wetu, tena wokovu mkuu ambao hatutengani na Mungu milele, tunakuwa wana wa Mungu milele. Lakini hapo mbele anasema kwa maana kwa Mungu hakuna ubaguzi, hakuna Myahudi wala hakuna Myunani, maana Mungu ni Bwana wa wote wamuitao. Kila anayemwita Kristo, kila anayemwita Mungu kwa kuwamaanisha ndani ya moyo wake, Biblia inasema ataokoka. Anasema kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Ndipo ameleta maswali sasa, kama kila anayelitia jina la Bwana ataokoka, watamuiteje wale Wasiomwamini. Angeweka kituo tungesema ameweka mpaka, wasioamini wasimkiri wala wasimtaje. Lakini anauliza tena swali lingine, wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Haya maneno yanaachia wajibu kwako na kwangu, kwamba sisi tunatumwa kwenda kuwaambia wengine kwamba ukimkiri Yesu utaokoka. Tuambie tu kwamba ukimkiri Yesu kwamba ni Bwana utaokoka. Lakini hilo ni moja. Lakini la pili, tuishi kwa kumaanisha kwamba tumeokoka. Yaani mtu anapokutazama, anapokusikiliza, anapoishi karibu na wewe, awe anaona mtu aliyeokoka. Hata usipokiri kwa kinywa chako, hata usipotamka kwa maneno yako, unapoishi na mtu, unapoishi na jamii, jamii ikiri kwamba huyu mtu lazima ameokoka. Maana walipokukasirisha haukurudisha matukano, walipokuudhi haukurudisha yale maumivu, walipokusengenya haukusengenya, walipokufanyia vibaya haukurudisha mabaya. Kwa nini? Una tabia ya baba yako aliye mbinguni, ambaye yeye anawatendea mema waovu na wema, anawabariki wote wanaomshukuru na wasiomshukuru. Biblia inasema mtakuwa kama baba yenu alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lwali kuruimbo lumo batege ankosisyo mwana ikipuliro. Mungu akurandishe ufanane na yeye unayemkiri kwamba yeye ni baba yangu. Huwezi kusema Mungu ni baba yako alafu kumenye kisu kya mpalamani wako, afusa Mungu ni baba yako kukutika balilo ulipa kiamene pakumere nongwa isinyogo tulile. Kila wakati unatafuta matimbwili kuleta vurugu vurumai, unakuwa mzee wa tifu, mama wa tifu, baba wa tifu. Mungu wetu sio wa tifu. Ufuanege na kiala huyu huyu mkonga kwamba huyu ni baba yako. Hata usipohubiri kwa maneno, kwa maisha yako aseme huyu hakika ni mwana wa Mungu, huyu hakika ni mtumishi wa Mungu. Huyu jamani, hata ukiwa mahali fulani, wakati mwingine kwenye mamikutano yetu ya vijijini, bamo bamiesania bate enongo esho mbofu seleke isio mundu wa kyala ikupeleka. Sio kuti bati ule kwetu nungwe kutuchangepo ese bapanga isomenye kuti sikaja nono kumala fiale. Mungu wa mbingu na nchi atupe neema ija kufuana nakwe, tufanane na yeye aliyetuita. Lakini ametupa wajibu mwingine, anasema wahubirije wasipopelekwa? Kupitia sadaka yako uliyoitoa kwa ajili ya kununua hiki chombo, umesababisha ofisi ya wilaya watoke kwenda kuhubiri. Watakuja kwenye shirika zetu, watakwenda hata wilaya zingine, watakwenda na mahali pengine watakapokuwa. Amesema katibu mkuu wetu hapo kwamba kila watakaposoma ubavuni watasema kuna kanisa linaitwa Kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini, wilaya ya Kusini, Kyela. Maana kabisa sanduku la posta linaonyesha Kyela. Ulumbirire ukuendelea mu sadaka yako. Nilikuwa naongea na baba yangu mwenyekiti wa wilaya, namwambia, je, kuna kadeni kokote labda kamesalia? Ati sio kadeni, deni lipo. Deni shingapi? Milioni 10. Nafikiri atatujulisha vizuri ukifika muda wa pakole bonoli igale bati bakundu momo bati. Nimeanza kuongea kilugha kingine. Nasema tunapokwenda sasa kumshukuru Mungu kwa ajili ya gari, sitasikia taarifa fupi kwamba jamani, tumeishi hivi, tumefika hapa, tumekwamia hapa. Kwa kusanyiko hili ninaamini kabisa ziko sadaka za kuwatuma hawa kupeleka Injili. Anaposema wahubiri wasipopelekwa, manake kwa sadaka yako unawapeleka hata ambako wewe hautafika. Hili gari la jimbo limefika Kasulu, Kigoma, limefika Dodoma, limefika Dar es Salaam, limefika Sikonge. Wakisoma ubavuni wanasema jimbo la Kusini umehubiri hata ambako hauji kufika, inawezekana maisha yako yote, lakini kupitia sadaka uliotoa mpaka gari likapatikana, umepeleka watu wameenda kuhubiri mahali. Niseme kazi tulionayo imepimwa na muda. Kwa hiyo usianze kuangalia kwaya, usianze kuangalia majirani zako uliokaa nao, anza kujitazama wewe, unatuma wahubiri kwa namna gani leo. Hata kama sio leo, basi kuanzia leo ngamenye kutegema pale nideni. Unajua sisi tunahubiri na kuondoka, lakini unajua wewe mwanakyela unafahamu Kwamba hawa watu wapo hata sasa. Lingakio kirau palubunju dungu kwa kirau mwezi kwa kirau, unawatumaje hawa watu ili wakiendesha lenga ng'onga kunyuma kuti, lakini mkopile yeye mnadaiwa. Unajua amani inapotea ukikumbuka deni, si ndio jamani? Linga nini hapa na kuwamerera sema angali kuti sema ngolombea sema njuli kuomerera, lakini kwa kuwa sina neni dai na amani zote. Kona akiendesha lumo jumo aikumbuka kuno baba kopile gari ni zuri lakini wana deni. Anza kuazimia moyoni mwako, utawapelekaje hawa watu? Unafanya nini? Inawezekana hata sasa ukasango lako mpaka gari lifikire nguti, inawezekana. Lakini kwa sasa hivi ninavyoona hapa, naamini kabisa kila mmoja amegusa mpaka gari imepatikana, bila kujali uligusa kwa kiwango gani huko nyuma. Hebu leo kupitia taarifa tutakayoipata hapa kwa chombo kizuri ambacho tangu kinaingia hapa tumekipigia vigelegele, tuhakikishe kwamba deni linafutika. Bwana Yesu asifiwe. Na deni likifutika, umempa Yesu heshima. Gari likitumika, watatumia na amani zote, kwamba hili gari ni letu sasa, wana Kyela. Nimesema ni zaidi ya Mwakamenga, ni zaidi ya Rivers Kibona, ni zaidi ya halmashauri kuu iliyopo, halmashauri ya wilaya hii ipo leo, kesho haipo. Gari litaendelea kuwepo, litashuhudia haya matendo. Wachungaji wangu mko hapa, mnapendeza. Kesho utakuta wewe ndio mwenyekiti wa wilaya wako limebeba hili gari. Kuna wakati mchungaji anaweza kawa kwanza leto sangulege hii, hawa watu watalitumia vibaya. Unashangaa sinodi inakuja, unabadili pale pale ukasangwile. Utajisikiaje huku uligomesha watu wasichange, alafu ndio mwenyekiti wa wilaya unatumia hilo hilo gari? Alikung'ong'a kukuipakera. Kabla hatujafikia hatua hiyo, tutemalafiane. Sitaki kuwa miongoni mwa wanaokwamisha injili kwenda mbele. Mimi niwe mmoja wao. Haleluya kanisa, haleluya wana wa Mungu. Nimesema agana na kuazimia moyoni mwako, wala sio na jirani, wala sio na kundi, wala sio na watu wengine, maana utumishi huu ni wa mmoja mmoja, na baraka za Bwana ni kwa mmoja mmoja. Yesu wa mbinguni aliyetupa neema ya kumtumikia, huenda tungekuwa watumishi mahali pengine, tusingekuwa na heshima ya kuitwa watoto wa Mungu. Huyu Mungu aliyetupa heshima tuitwe watumishi wake, Mungu aliye juu, watumishi wa ikulu ya mbinguni, atupe neema na nguvu ya kumtumikia kwa furaha. Amen.